Jeshi la Polisi Dar es Salaam limetangaza Disemba 11, 2015 kwamba linawashikilia watuhumiwa 40 kwa tuhuma za kula njama za kutorosha makontena 329 na mengine 2489 katika bandari ya Dar es Salaam, utoroshaji ambao ungeipa serikali ya Tanzania hasara nyingine kubwa. Kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova amesema kati ya hao waliokamatwa 26 ni watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, watatu kutoka bandari kavu ICD ya Azam na 11 Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Polisi kwa kushirikiana na maafisa wa TRA wanaendelea kufanya uchunguzi kujua jinsi makontena hayo yalivyotolewa bandarini kinyume na taratibu. Uchunguzi ukikamilika, jalada la hiyo kesi litapelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa hatua zaidi za kisheria. Kingine cha kufahamu ni kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetangaza Disemba 11, 2015 kwamba mpaka Disemba 10 imekusanya zaidi ya shilingi bilioni 10 na milioni 75 kutoka kwa makampuni 22 yaliyohusika na uondoshwaji wa makontena bandarini kinyume na sheria na taratibu za forodha. Kati ya kampuni hizo 22 ni kampuni 6 tu ndio zimelipa kodi yote iliyokadiriwa pamoja na adhabu, huku kampuni nyingine 16 zikilipa sehemu tu ya kodi na adhabu. Kutokana na utoroshwaji wa makontena kwenye bandari ya Dar es Salaam, polisi kwa kushirikiana na maofisa wa TRA wanamsaka wakala wa forodha ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Regional Cargo Service Kasim Abdi kwa tuhuma za kutoa makontena. Kamishna Suleiman Kova amesema kuna shilingi milioni 20 kwa yeyote ambaye atataja aliko mtuhumiwa.